إنما الأعمال بالنيات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوان في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani za ziada kiongozi wetu wa umma, si mwinginewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fursa hii adhim baada ya swala yetu ya maghrib, nayo ambayo ni adhim, naichukua kukuhusieni bila kusahau nafsi yangu, sote kumcha Allahu tabaraka wa taala. Fauzi ya muumini ni kumcha Allah tabaraka wa taala, na Allah amezungumza wazi nafasi ya mcha Mungu akasema, bila shaka kwa uhakika wacha Mungu ni wenye kufaulu, ufaulu mkubwa katika maisha mafupi haya ya dunia, lakini ufaulu mkubwa unategemewa siku ambayo ni ya malipo. Ndio mu'min aende kufaulu ufaulu mkubwa kwa namna alivyofanya juhudi katika maisha ya dunia. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu tutazungumza mazungumzo au muhadhara wenye anwani inayoitwa fadlul kalam, ubora wa maneno. Haya tunayozungumza, mwanadamu anazungumza mazungumzo mengi, inafika mahala mpaka huwezi kujua hesabu ya mazungumzo yako, lakini kama Allah mwenyewe alivyozungumza kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lakin wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Hizi ni aya za kuonyesha kwamba siku ya malipo yale yote tuliyozungumza na tuliyoyafanya kwa matendo yote yamehifadhiwa. Wewe utaonyeshwa hesabu ya maneno yako uliozungumza, idadi yake kabisa na kwa ushahidi. Sasa basi, Muislamu anatakiwa aangalie maneno gani ayazungumze, arekebishe namna gani ya kuishi katika maisha yake haya ya dunia, ili aweze kupata ubora wa yeye kujaliwa kuwa na kinywa, lakini ubora wa kujaliwa kuwa na masikio, ubora wa kujaliwa kuwa na macho. Hizi ni neema kwetu na ni amana kwa Allah tabaraka wa taala. Ya ikhwani, i'lamu anna al-kalama tudabbiru al-alam. Mathalan al-hukuma fi al-alam tastamiluna al-barlamani wa tudabbiru biladihim biwasaiti al-kalam. Tunapozungumza maneno unaweza usielewe haraka, lakini maneno yana nafasi kubwa. Haya maneno tunazungumza, mfano nimeanza na serikali katika dunia. Serikali duniani zinatumia maneno, zinatumia mabunge, bali kwa maneno watu wanapata gharama kubwa za maisha yao, mishahara mikubwa kwa sababu ya nini? Ya maneno yao kuliko hata vitendo. Leo wanasiasa duniani ndio ambao wanaweza kupata fedha kubwa kuliko hata wataalamu, lakini wanatumia nini? Wanatumia maneno. Kwa hiyo serikali duniani zinatumia mabunge, Zinatumia vikundi mbalimbali katika idara mbalimbali za serikali zao kuendesha nchi zao kutumia maneno, bali ulimwengu wote unaendeshwa kwa maneno. Hili ni jambo la kwanza Muislamu lielewe tunaposema fadlul kalam, ubora wa maneno. Lakini tutakwenda mpaka tufike kwenye lengo nalolilenga katika haya maneno yote yanayotumika. Lakini nataka nikuzindue tu pale naposema maneno, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini Muislamu anatakiwa uelewe kwamba maneno ni kitu adhimu sana. Maneno ni kitu kikubwa na kina maajabu yake. Kama kinaweza kuendesha dunia, basi utapima. Kwa hiyo leo hapa tunapozungumza leo, sisi ni bunge la ngapi? Watu wako pale Dodoma kwa maneno yao tu wanapata mishahara ya kutosha kuliko mtu yoyote anayetumikia serikali hapa nchini. Kwa maneno wanapanga, wanapangua, wanaweka hapa, ni maneno. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maneno ni kitu ambacho kina nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini jambo la pili, almuamalat, muamala wa kila siku, kuuza, kununua, tunatumia maneno. Lakini alilm, elimu, wanawachuoni wetu wa pande zote mbili katika ilmu ya sharia na elimu ya mazingira tunayoita sekula, kinachotumika ni maneno. Wanawachuoni wa pande zote mbili yastamiluna alkalam fi itai alilmi ala talamidh, wanatumia maneno katika kutoa elimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Lakini atijara ndio muamalati moja kwa moja, bimaana albai washara, kuuza, kununua. Tustamalu alkalam, kunatumika maneno. Qala sallallahu alaihi wasallam, katika mlango wa kuuza na kununua, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hadithi maarufu ladaikum. Mtume amesemaje? Albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Hadithi rawahu al-Bukhari fi sahihihi. Hadithi ameitoa Imam Bukhari katika sahihi yake. Angalia, Mtume anatuambia haya maneno haya, unapokwenda kununua na kuuza, Mtume anatuambia wauzianao wawili wako katika khiari muda wa kuwa hawajaachana. Lakini sikia kinachotumika hapa, fa in sadaqa, kwani ukweli unatokana na nini? Ni maneno. Wakiwa wakweli na wakabainisha katika kile wanachotaka kuuziana, burika lahuma, ubarikiwa wao wawili hawa katika hii biashara yao. Lakini wa in kadhaba, wakisema urongo, ni maneno haya, wakatama, na wakaficha kilicho katika hiyo biashara yenyewe ambayo wanataka kuuziana, hawakuweka wazi yale yaliyomo katika mapungufu, basi muhiqat barakatu bai'ihima, huondolewa baraka ya biashara yao. Hadithi ameipokea Imam Bukhari. Lakini yastamilani fi dhalika alwaqt, wakati huo hawa wauzianao wawili wanatumia nini? Alkalam, maneno, wana bagaini, wana elekezana, wanasifiana kitu kwa kutumia maneno. Ndugu zangu katika imani, maneno yana nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala akazungumza kusoma Suratul Rahman, Allah amesemaje aliyetukuka? Anasema baada audhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim. Ameanza na Ar-Rahman, allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mtu akikosa bayani ndio maneno, hata kama unaweza kuwa unazungumza mbele ya watu hukuwapa bayana mambo, watu wanaweza kuondoka hata kama una jambo la maana. Na ndio nasikia hata Mtume akasema inna minal bayani la sihra, Hakika katika mtu kubainisha, kuwa na bayani, anaroga akili za watu. Si uchawi wa dawa ule, maneno yake anakuwa anaweza kuroga akili za watu. Lakini na nini mtakubali? Dini yetu inatembea kwa maneno hii. Lazima kupatikane maulama, lazima kupatikane makhutaba, lazima kupatikane maduati kuelekeza watu kwenye manabi. Wewe unaonaje mtu akija kwenye mimbari akasimama tu, alafu mwishoni akatoka kwenye mimbari kwamba tuondoke, wanadamu wanasemaje? Yaani watu wamekuja msikitini, kama kesho ni siku ya Aljumaa au kuna muhadhara, nimekuja hapa nimewekewa vifaa, nimekaa tu sizungumzi, inakuwaje? Kwa hiyo mnaona kwamba Allah tabaraka wa taala ni Ar-Rahman, lakini allama al-Qur'ana, na hii Qur'ani ni maneno, na ndio maana ni ismu maf'ul. Al-Qur'anu ni kitendo, ni jina la kitendewa, kwamba ni kisomwa, ni maneno haya maalum ya Allah tabaraka wa taala ameyaleta kwetu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallama, yanatakiwa yasomwe, haya ni maneno. Kwa hiyo Waislamu, nataka nikujenge wakati tunaendelea na muhadhara wetu, unielewe na kuja kuzungumza ubora wa maneno kwa maisha ya mwanadamu. Lakini akamuumba mwanadamu na akamfundisha ubainifu. Ikhwan fillah, ndugu zangu, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haya maneno mimi katika utafiti wangu nimeyagawa katika makundi mawili. Kikundi cha kwanza cha maneno yangu haya nataka nizungumze ni qismu mahmud, ni kigawanyo cha maneno yaliyokuwa mazuri, yanayokubalika, yanayohimidiwa, mazuri. Lakini kuna qismu nimegawa madhmum, maneno yasiyokuwa mazuri, maneno mabaya. Allah tabaraka wa taala yamdahu alkalam, Allah ameyasifu maneno, wa yusi khalqihi ila ahsani alkalam, na Allah tabaraka wa taala akayasifu haya maneno na akawahusia viumbe wake ambao ni sisi juu ya maneno yaliyokuwa mazuri. Mfano, soma katika Qur'ani Suratul Ahzab aya nambari 71. Allah tabaraka wa taala anasema alipowaita waumini, sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mola, muogopeni Mola, waqulu, nasemeni, qawlan sadida, maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa sawa sawa. Na Allah katika jambo hili alipotuambia tuseme maneno mazuri, yeye mwenyewe akachukua dhamana. Tukisema maneno yaliyokuwa sadida atafanya nini? Allah akasema yuslih lakum a'malakum, kwa maneno yenu mazuri, kwenye kuuza, kwenye kununua, kwenye kuozeshana, kwenye kuoa, qawlan sadida. Bali ni moja ya aya katika aya za khutbatul haja. Hii aya, semeni yaliyokuwa maneno safi yaliyonyooka. Mkisema maneno safi, yuslih lakum a'malakum, nyinyi mna kazi zenu, Allah atatengeneza kazi zenu. Lakini wayaghfir lakum dhunubakum, ninyi mnakosea, mnafanya makosa, Allah atakusameheni madhambi yenu. Na akasema waman yutii llaha wa rasulahu, atakayemtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake, huyo faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa kabisa. Ndugu zangu katika imani, angalia Allah tabaraka wa taala kupitia maneno amechukua dhamana ya kutengeneza kazi zetu. Qulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyonyoka, maneno safi. Haya maneno mtakapoyasema, angalia Allah tabaraka wa taala mpaka katika mlango wa kutoa amesemaje aliyetukuka Allah tabaraka wa taala? Qaulun ma'rufun, maneno mazuri, kauli nzuri. Unaona hii kauli nzuri, wa maghfiratu, na kuomba msamaha au na kumwombea mtu msamaha kwa maneno vile vile. Umeomba wewe ni kwa maneno, umemwombea mtu kwa maneno. Allah tabaraka wa taala ameonyesha ubora wake.
Kwamba hili jambo qaulun ma'ruf, maneno mazuri kumwambia mtu ni bora kuliko nini? Sadaqatan. Sadaka utakayoitoa ni kitendo kizuri, lakini ukatoa ile sadaka alafu ukafatisha kwa maneno adha, maudhi. Sawa? Qaulun ma'rufu wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri kumwambia mtu, ukamwambia msamaha au ukaomba msamaha kwa kutumia kadhalika maneno, hii ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka alafu ikafatishwa maudhi. Angalieni maneno Waislamu, maneno haya ndugu zangu katika imani. Tunaendelea katika hali ya nini? Ya kuonyesha ubora wa maneno. Lakini Allahu tabaraka wa taala yadhumu al-kalam as-sayyi wa yalumu khalqihi biqawli. Allah huyu huyu aliyetukuka ana yalaumu maneno mabaya, anayatia dhamu maneno mabaya na analaumu viumbe wake pale aliposema Allah aliyetukuka kwamba ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Maneno haya, enyi mlioamini, ni kwa nini mnazungumza maneno? Lima taqulun, mnasema, alafu mkishasema yale mliyosema hamyafanyii kazi. Allah analaumu kusema kabura maqtan inda Allah, kusema maneno kadhaa, kama ni sheikh, kama ni dai, kama ni mzazi nyumbani, kama ni kiongozi mahala, una maneno mazuri, lakini kinachofuatishwa ni kinyume na yale uliyosema. Anasema ni kabura, ni chukizo, maqtan inda Allah, ni chukizo kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. An taqulu, kuzungumza ma la tafalun, yale ambayo hamyafanyii kazi. Ndugu zangu katika imani, hii ni surati Saf aya ya 2 mpaka ya 3. Lakini Allah tabaraka wa taala akaendelea akasema katika suratul Baqara aya ya 8 mpaka ya 9 akasema, wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yaqulu, kuna anayesema amanna billahi. Kuna wanaosema au anayesema kwamba tumemwamini Allahu tabaraka wa taala, wa bil yaumil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, hali ya kuwa wao si waumini. Wamesema nahnu amanna billah, nahnu amanna billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wazi mbele ya watu. Hata Muislamu tunapotaka kwamba tudhibitishe Uislamu wake, aliposema kwamba mimi nimekubali Uislamu, lazima tumtamkishe maneno ashhadu, ashhadu an la ilaha, atamke maneno. Kwa hiyo jamani, nafasi ya maneno katika maisha ya mwanadamu Muislamu ni kitu adhimu. Lakini Muislamu kama nilivyosema, haya maneno yamegawanyika makundi mawili, madhmum na mahmud, au mahmud wa madhmum. Lazima Muislamu afanye juhudi katika kuzungumza kwake, achague maneno yaliyokuwa ni mahmud, yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa, yaliyokuwa mazuri, yaweze kumpeleka wapi? Katika sehemu ya ufaulu duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, maneno mengine Allah tabaraka wa taala, ukisoma Suratul Nur akitupa habari za ifki, kile kisa cha kusingiziwa mama yetu Mama Aisha radhiyallahu anha aliposingiziwa, Allah anatusimulia asema, idtalaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Ukisoma katika Suratu Nur aya 15, Allah alikuwa analeta sifa za wanafiki waliojikusanya kumdhalilisha mtume wetu kupitia kwa mama yetu, kumzungumza maneno ya uongo. Sasa Allah anatusimulia waumini mpaka siku ya Kiyama kwamba idh talaqawnahu bialsinatikum, na pindi mlipoyapokea maneno kwa ndimi zenu, Yamezungumzwa na bwana mkubwa huko, rais wa wanafiki, yale watu wanadamu kama mnavyoelewa kisa maarufu cha Nabiullahi Yusuf, yule mwanamke alizungumza maneno Allah akayasajili ni Qur'ani mpaka siku ya Kiyama, pale alipotakiwa kutakaswa Yusuf baada ya kutoa ndoto ya mfalme. Mfalme akamtaka arudi uraiani na atakuwa mkubwa, lakini Yusuf hakukubali haraka, kwa sababu wakati anapelekwa huko gerezani kapelekwa kwa udhalili. Kwa hiyo alitaka asema, fama balu niswa, itakuwaje habari za wanawake wale walonisingizia, ikaonekana mimi nimefanya machafu na sijayafanya, nikapelekwa kwa kutwezwa gerezani, inakuwaje? Pale kuna maneno Allah kayazungumza akitusimulia kile kisa, mpaka yule mwanamke akasema alana hashasal haq, sasa haki imekuwa wazi. Wale akina mama wakikusanywa na kiongozi kuwauliza habari za Yusuf, wote wanamsifu Yusuf, lakini kumepita mtihani maalum. Na tutaka niseme katika mlango wa kupokea maneno, Allah mwenyewe mwanzo wa juzu ya 13 surati Yusuf asema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui illa man rahima rabbi, kama ilivyokuja sema, siitakasi nafsi yangu kwa sababu hakika nafsi la ammaratun bisui, tabia ya nafsi ni kuamrisha mambo machafu, mambo mabaya. Ndio mfano nauleta hapa Allah anaposema idtalaqaunahu bialsinatikum, pindi mlipoyapokea maneno hayo yaliyozungumzwa kwa mama wa Waislamu Siddiqa binti Siddiq radiyallahu anha au radiyallahu anhuma wa ardahuma. Huyu ni Siddiqa, ni mkweli, binti wa mkweli vile vile. Lakini yamekuja maneno yalipoingia katika mji wa Madina, watu wakayapokea kwa ndimi zao, kwamba kuonyesha nafsi zinapenda zinapenda ubaya. Mambo mazuri yakizungumzwa watu hawayachukulii kama ni ya kheri, wanaona ni jambo la kawaida kama mtu atazungumzwa kwa kheri, mazingira kuwa ni ya kheri. Lakini kutakapozungumzwa jambo la shari, watu wote masikio yanakuwa wazi na watu wako tayari kuongeza mengine katika yale maneno wanayoyasikia, katika hatari ya mwanadamu hii. Sasa Allah anatusimulia habari zilizowakuta Waislamu wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Mimi binafsi huwa naleta mfano, nasema katika moja ya maisha magumu, watu wameishi na mbora wa viumbe, lakini miaka 10 ya Madina ilikuwa ni miaka migumu sana kwa waumini, sababu imefika mahala hakuna ambaye anajiamini juu ya imani yake, pale ambapo Allah alipoamua kumdhihirishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafiki. Lakini mpaka wanafiki wakajulikana kwa mtume, bado ikawa na maelekezo kwa mtume kwamba sio kuwatangaza wazi kwa waumini. Kwa hiyo hata wale waumini walikuwa wana wasiwasi, na sisi ndio hao, kwa sababu tunaona katika tarehe kama mtu kama Umar bin al-Khattab hakujiamini kama yeye sio munafiki, na wengine wengi hawakujiamini kama sio wanafiki. Bali kusoma tarehe yao, kuna mmoja katika wana wa chuoni wa hadithi ni tabi, amesoma kwao, anasema nimewadiriki masahaba wasiopungua 30 wote wakiwa na wasiwasi juu ya imani zao. Kwa nini? Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah jambo hili kwa siri, yani siri hii ni ya mbinguni. Allahu a'lam, Allah labda amewatangaza wanafiki kwa malaika wote huko mbinguni, lakini mwalimu wa manabii na mitume ni Jibril, ndiye analeta habari. Kwa hiyo Allah amemjulisha Jibril, na Jibril akatumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kuwataja wanafiki kwa majina yao na sura zao na sehemu zao na tabia zao. Bali mtume alikuwa anaishi na Waislamu kwa kuashiria tu sifa za wanafiki na mienendo yao, lakini hataji kwamba ni fulani. Na akachaguliwa mmoja tu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ndio sahibu sir, huyu ndio anayemiliki siri ya Mtume Muhammad.
Naye ni Hudhaifa bin al-Yamani radhiyallahu anhu arda. Kwa hiyo masahaba wengine wameishi bila kujiamini, ndio nasema yalikuwa ni maisha magumu katika mlango wa imani kwa Waislamu wa Madina katika muda wa kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anajificha kwenda kumuuliza Hudhaifa, na Allah yeye anajua kwamba mwenye kifua kipana cha kuweza kutunza siri hii ni Hudhaifa. Na hapo ndio utaona maajabu ya Allah katika kuchagua watu wake. Abubakari mnamjua ubora wake, lakini hili jambo halikumuhusu. Umar halikumuhusu, Uthmani halikumuhusu, Ali hao tunasema ni top 4 halikuwahusu, walikuwa wajui, bali na wao wana mashaka na mimi nimo. Lakini Hudhaifa hakuzungumza. Siri inajulikana lini kwamba imefichuka? Anapokufa nani? Munafiki. Akifa basi, kama Allah alivyoelekeza katika suratu Tauba kule kwamba istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun au dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Kwa sababu imekuja mara mbili, mwanzo la yahdi alqauma alfasiqin, na ya pili kule wamatu wa hum fasiqun, pale Mtume alipoambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Mtaona maisha yalivyokuwa ni magumu. Haya, Mtume ni wa huruma, mnamjua kwamba ni raufu rahim, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume anaona huruma mpaka hata kwa watu ambao wameshaambiwa ni maadui. Kwa hiyo Allah anamwambia uwaombee au usiwaombee, hata ukiwaombea mara 70 la yaghfir Allahu lahum. Na mpaka Mtume akasema hapa Allah amenikhiarisha, amesema mara 70, mimi nitafanya mara mbili yake. Ndipo ikaja kipande kabisa cha kukataza wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, wala usisimame katika makaburi yao. Baada ya amri hii ikawa mnafiki anajulikana anapokufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema sallu ala ikhwanikum, msalieni ndugu yenu, akila kona wajua kumbe mnafiki. Ndivyo alikuwa anajulikana baada ya kufa kwake, hatangazwi akiwa hai. Na Mtume amekwenda vile mpaka alipofariki. Swala ile likarudi kwa Hudhaifa, kwa sababu alibaki Hudhaifa radhiyallahu anhu arda. Kazi ni hiyo. Akifa wakiona Hudhaifa kana kona, jinafiki hili. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo maisha ya kiimani kwa Waislamu zama za Mtume katika mji wa Madina yalikuwa ni maisha magumu sana. Kwa hiyo Allah anatusimulia kwamba wao ndio waliopokea haya maneno kwa ndimi zao, wataquluna biafwahikum, na mkasema kwa midomo yenu, ma laisa lakum bihi ilmu, yale ambayo hamkuwa nayo, hamkuwa na ujuzi juu ya hayo mnayozungumza. Sasa sikiliza maneno ndugu zangu katika imani, ugumu wake. Watahsabunahu hayyina, kuna maneno Muislamu unaweza ukaona ni mepesi kuyazungumza, kumsingizia mtu, kumdhalilisha mtu, kumtweza mtu, kufanya chochote utakachokifanya, ukawa unadhani jambo hilo ulilofanya ni hayyina, ni jepesi, lakini wa huwa inda Allahi adhim, jambo hilo, neno hilo kwa Allah ni kubwa sana. Na mnaona katika tarehe Islam, naelewa kwamba katika tukio hilo la Mama Aisha kuna ambao ndio wamekuwa mal'uni abada, wakiongozwa na huyo rais wa wanafiki Abdullah bin Ubay bin Salul. Lakini kuna waliotakaswa kwa fimbo, akiwemo Hasan bin Thabit, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kapigwa fimbo 80 za urongo. Lakini Mistah ibn Athatha naye alitakaswa kwa kiboko. Wengine waliobaki na maana wakaachwa, hawa ni mal'un ila qiyami saa. Lakini kinachowapeleka kule, wamepokea maneno Kutoka kwa kiongozi wa wanafiki, na wao wakawa wanayasambaza, wanaona ni kitu chepesi, kumbe mbele ya Allah ni adhimu. Ndio Waislamu natusema kwamba ubora wa maneno na kinyume chake kwa Muislamu katika maisha yake. Chunga sana Muislamu, unaweza kuzungumza neno likakutoa kwenye nafasi yako na siku ya Kiyama ukaenda kujuta. Kwa hiyo Waislamu tuchunge haya maneno, namna Allah tabaraka wa taala alivyofanya nini, alivyoyachukia haya maneno. Kwa hiyo Waislamu, ili lazima mlielewe juu ya maneno tunayozungumza, upange, usizungumze tu. Na ndio amesema Allah tabarak, Mtume Muhammad sallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho aseme akisema kheri, au kama hana kheri ya kusema liyasmut, na anyamaze. Kwani kuna lazima ya kuzungumza? Tuko pamoja Waislamu? Yaani unaweza ukaona jambo la kawaida hili, lakini wewe unazungumza unadhani ni mzaha, lakini kila unachokizungumza, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila unachokizungumza wewe una maneno, nina maneno, tumezungumza, hatujui mpaka idadi yake, lakini imedhibitiwa. Utaonyeshwa tu kwa ushahidi siku itakapofika, na mpaka wanakuambia kwa neno hili umekosa radhi ya Mola wako. Kwa hiyo Muislamu uchunge sana ulimi wako, hata na kiwiliwili, kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkalam ya jamaa amruhu adhim, maneno jambo lake ni kubwa. Angalia, qala sadiq almasduq sallallahu alaihi wasallam, amesema mkweli wa ukwelishwaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile bayani kwamba ni sihr, lakini mwanadamu indahu 360 mifsala au a'dha, mwanadamu ana viungo 360, na Mtume ndiye amefundisha sayansi hii. Hakuna mwanasayansi aliyekuwa anajua viungo vya mwanadamu mpaka Mtume alipozungumza mwenyewe sasa kwamba mwanadamu ana viungo 360, lakini fi kulli yawm, kila siku a'dha'u 9 wa 250 tansahu lisana, kila siku kunavyokucha viungo 259 vinamuhusia bwana ulimi. Vinamwambiaje ulimi? Ya lisanu, ewe bwana ulimi, ittaqillaha fina, hebu mche Mola kwa ajili yetu sisi 259 tuliobaki. Nahnu fika, sisi tuko kwako bwana ulimi tuliobaki 259. In istaqamta istaqamna, ukitengemaa wewe ulimi na sisi tumetengemaa. Wa in iwajadta, ukienda upogo ukachokoza watu ukatukana watu ukakebei watu, iwajadina, na sisi tumekwenda upogo. Waislamu, maneno hayo, viungo vyote siku zote wewe uvioni, lakini ndio mafuhumu yake. Ukitaka kujua mafuhumu yake, hebu nenda tumia ulimi uwaseme watu, kama wana nguvu uone habari yako. Shavu limepokea ngumi, teke limepiga tumbo, kifua kimepigwa ngumi, mijeledi imekupitia na mengine mengi kwa maneno yako. Na ulimi siku zote bwana haumii. Akimaliza maneno yake anatulia katikati bwana. Hata ukisikia watu wamepelekewa ngumi, ni meno yanaumia, yanaweza kutoka, lakini bwana ulimi bado yuko katikati. Bahati mbaya sana mpaka apate ajali ya kuumwa na meno, lakini yuko makini sana ulimi. Akishamaliza fujo zake basi. Kwa Waislamu maneno ni kitu ambacho ni hatari sana. Viungo vyako 360 ukitoa bwana ulimi 259 vinaubembeleza ulimi kila kukicha. Haya ni mazungumzo ya kielimu ambayo Allah kayaweka, yanaweza kuwa baina ya ulimi na viungo vyako, na wewe utashuhudilia pale utakapozungumza yasiyofaa, namna unavyorudiwa na watu. Nyamaza bana, we namna gani bana, we vipi bana, unaweza mtu mzima ovyo, kwa sababu ya ulimi wako.
Unadhalilisha viungo vingine. Kwa hiyo Waislamu, maneno si ya kawaida, ni ya kuchungwa sana. Lakini kadhalika an-nikah, katika fadhul al-kalam, hata ndoa inatokana na maneno. Almutazawijani yastamilani alkalama, wanaoana wawili hutumia maneno, hata tardhiyan, mpaka wanapofanya nini? Wanaporidhiana, bainahuma, kati yao, au ya abiani, au wakakatana bainahuma, kati yao. Kwa hiyo hebu angalia uzito wa maneno. Mimi nikifika hapa kwenye ndoa nasema sote ni maneno, kwa sababu wewe umezaliwa na mimi nimezaliwa. Baba yako alipomkonvinsi mama yako kwa maneno mazuri akakubali. Wanaume mnajua mnavyokonvinsi wanawake kwa maneno yako tu. Saa nyingine unasema na uongo, nina hiki, nina hiki, mimi hivi, ni maneno mpaka ukamfanya mtu akaacha kwao. Saa nyingine unapompeleka ni dhalili kuliko alipotoka, lakini yale maneno bwana yakammaliza fikira zake, ukampeleka. Kwa hiyo usema mimi tuliokaa wote, wewe na mimi nilizungumza, sote ni maneno. Wazee wetu walipotia kule maneno yakaeleweka, ndio mama zetu wakapatikana. Kwa hiyo hiki kitu sio cha mchezo, ndugu zangu katika imani. Ikhwani, ulimwengu wote umekuwepo kwa maneno. Hata unaposikia mataifa kukwazana mpaka yakafika kwenye magomvi, yanaanza ni maneno, silaha zinatumika baadaye. Yale maneno yapokuwa makali ya huku ya kujibu hivi na hivi, tayari matokeo yake ndio watu wanaingia kwenye matendo. Maneno, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mwanadamu aangalie maneno yake, ayapime, aweze kuona ni nani ambaye yani maneno gani atakayoyatumia akaweza kumfanya akawa ni mtu wa maana katika maisha ya dunia. Allah tabaraka wa taala katika suratu Zumar aya 17 mpaka 10 akasema, fabashir ibadi, hebu wape bishara waja wangu. Waja wangu wape bishara gani? Alladhina yastami'una alqawla, wale waja wangu ambao wanasikiliza maneno. Ni mengi yanayozungumzwa, lakini wanaopewa bishara ni kina nani? Ni wale fayattabi'una ahsana, wakafata maneno yaliyokuwa bora, maneno yaliyokuwa mazuri. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ambao wamesikiliza maneno mengi wakafuata yaliyokuwa mazuri, mabaya wakaacha, hao ndio Allah tabaraka wa taala amewaongoza. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye milango ya fahamu. Sio kila maneno mtu ukiyasikia wachukua tu, la, ni wale yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wameanziwa na nini? Fabashiri ibadi, wape bishara ya kheri kwamba watakwenda katika janna, ambao yastami'una alqawla. Sio kila maneno ukisikia yote ukachukua, la, lazima ukae uchuje, au ndio Allah amewaongoa. Hivyo ndugu zangu katika imani, lengo langu ni nini? Baada ya kuwa nazungumza mifano hii mingi, ninalenga kwamba katika maneno yote tunayozungumza, mifano niliyokupa kwamba Allah tabaraka wa taala mpaka katuma na mitume waje watumie maneno kuongoza watu. Hivyo maneno ukiyapima utapata mahmudu na madhmum, na yoyalenga ni maneno mazuri, kwamba binadamu azungumza atakavyozungumza, lakini atosheke na maneno mazuri kama haya: fabashiri ibad, wape habari njema, wape bishara waja ambao yastami'una alqawla, wanaosikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, wakafuata yaliyokuwa mazuri katika hayo maneno. Nachotaka niseme, tuzungumze tutakavyozungumza, lakini Allah tabaraka wa taala katika suratu Fussilat anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawla, hivi ni maneno gani yaliyokuwa mazuri kuliko mimman daa ila Allah, kuliko yule anayefanya kazi ya kuwaita watu kwa Allah. Alim, dai, Sinaeleka vizuri? Yani maneno yote tuliyoletea mfano hayana nafasi katika ubora kama qaulan mimman daa ila Allah, kuliko yale maneno yatakayotoka kwenye kinywa cha yule anayeita katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wa amila saliha, na akatenda mema. Lakini amezungumza kwanza, alafu akatenda mema, alafu akasema waqala innani minal muslimin, ni mimi na mimi ni katika waliojisalimisha, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo nini nilichokusudia ndugu zangu katika imani, kwamba wakati inapotoka misafara ya maduati kwenye miji yetu, kwenye mitaa yetu, kufanya da'wa misikitini kwetu, hili ni jambo la kuungwa mkono kwa hali na mali. Maduati wanatakiwa kuungwa mikono, mashuyukh wanatakiwa kuungwa mikono, maulama wanatakiwa kuungwa mikono, kwa sababu wanazungumza maneno yaliyokuwa bora kuliko maneno yoyote. Na Allah hakuwaleta mitume kuja sisi kutufundisha dunia. Dunia tutajifunza, wala sio ngumu. Na ndio maana Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi siogopei watu wangu kuikosa dunia. Mtume hakuwahi kuwaogopea wanadamu kuwa maskini, wallahi. Na ndio naona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kuja historia za hatari katika maisha yake kwamba zinapita siku 90, miezi mitatu kwake hakuna kuni zinazoweza kupika chochote, hakuna kuni, hamna chakula. Mpaka Urwa mdogo wake na Abdullah bin Zubair, Urwa bin Zubair amuuliza mama yake mdogo Aisha radhiyallahu anha, mlikuwa mnakula nini kwenye hiyo miezi mitatu iliyopita? Asema tunakula vyeusi viwili, tende na maji. Mtume akaishi na akafanya dawa, na hakuna atakayekuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qabli wa min ba'di, kabla yake na baada yake. Lakini hakuchelea kukosa hicho chakula na vinginevyo katika maladhat, katika vitu vitamu vya dunia, lakini amechelea wanadamu kuja kufungukiwa dunia yao, wakaishindania kama walivyoishindania waliokuwa kabla yao, wakaangamia hawa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mitume Allah hajawatuma kuja kufundisha ujasiriamali au nini, sio haramu, hivi ni vitu vya ziada katika halali, sio kosa, lakini wamekuja na maneno mitume hawa kuja kutuambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Mpaka hata katika maneno yaliyokuja katika suratu Naba kwamba inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwa wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Pale Allah alipokwenda kwamba la yatakallamuna, hatozungumza yoyote illa man adhina lahu rahman, yule atakayepewa idhini na Allah mwenye huruma tabaraka wa taala. Na akisema waqala sawaba, mufassirina wengi wamesema hapa kalima itakayozungumzwa hapo ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kazi ya mitume waliokuja kuifanya, na hata mtume mwenyewe akasema hawa ulama ndio warathatul anbiya, wanaofanya kazi ya kufundisha watu dini ya Allah. Hawa ndio wamechukua mirathi, wamerithi kazi ya manabii. Hawakurithi kwa manabii dirham wala dinar, wamerithi kwao maneno matakatifu ambayo ni Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachokusudia ni kwamba sisi kama wageni ndani ya mji huu tunapita kuja kutangaza kwamba kauli iliyokuwa nzuri kwa mtu akibaki mjini kwake au wakati fulani atoke kwenda kufuata maneno ni dawa. Dawa inaruhusiwa kama hali na kuruhusu kuitia gharama iweze kuendelea na watu waendelee kuzungumzwa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na ya maneno mimi huyazungumza kwa kinywa kipana, hata napoongea hata na viongozi wa serikali baadhi ya wakati, kwamba hebu serikali ikubali kuingiza gharama kwa watu wa dini, wawaambie watu maneno.
Ya kutengeneza nafsi zao. Nafsi ikitengamaa kwa kula chakula cha mbinguni, basi kiwiliwili chote kitatengamaa. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala, zindukaneni mjue ninyi wanadamu, inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama, idha salahat, likisuluhika, likitengamaa pande la nyama hili, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote cha mwanadamu kinakuwa kimesuluhika, kimetengamaa. Lakini mwanadamu, wa idha fasadat, pande la damu hili la nyama hili la mwanadamu, idha fasadat, likifisidika, likiharibika, likimomonyoka, fasada aljasadu kulluhu, kiwiliwili chote kinaharibika, kinafisidika, kinamomonyoka. Ala, zindukaneni mjue, wa hiya alqalbu, nao ni moyo. Hivyo sisi watu wa dini Waislamu tunashughulika sana na nyoyo kuliko viwiliwili. Leo haya maneno tunayoyasema yakiwa ni maana ni maneno mahmud, Qur'an wa Sunna vilipoachwa hasa, ndio leo unaona dunia inalia kwamba ufisadi, rushwa, khiana, anania, ubinafsi, sababu wanadamu wameleleka katika hali ya kupendelea viwiliwili vyao ving'are, lakini nafsi zao ni chafu pale walipokosa kuyapata maneno mazuri. Kwa hiyo kauli iliyokuwa bora, ahsanu qaula, iliyokuwa kauli bora kuliko maneno yote ni mimman daa ila Allah, ni katika yule anayefanya kazi ya kuhakikisha anajifunza vizuri maneno ya Allah, anajifunza maneno ya Mtume kwa uelewa wa wema waliotangulia, alafu ikawa ndiyo kazi yake. Huyu atausuluhisha umma, huyu atautengeneza umma uliokuwa umeharibika kwa njia za kujipendelea, kwa njia za rushwa. Ndio nikasema upande wa pili wa maneno yaliyokuwa madhumumu, kwa sababu mtu akupata maneno mahmud, ndio mtu atakuwa mwongo, mtu fatani, mtu hasidi, mtu ana kila tabia chafu, na anatumia ulimi wake kujigali na kujilinda katika yale maneno yake anayoyajenga kuharibu mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapokuja kutangaza suala zima la kunapopatikana maneno, Waislamu nawaomba kwa ajili ya Allah, mtoe gharama zenu, mgharimikie wale wanaofanya kazi hii. Hii ndiyo sulhu ya umma, na washikadau wa ulimwengu, wamependa hawakupenda, wamechukizwa hawakuchukizwa, ni Waislamu. Waislamu ndio washikadau, sababu wana mwongozo uliokuwa sahihi, ulioridhiwa na Mola. Wana chombo kinachoitwa Uislamu ambacho Allah ametangaza bila ya uficho alipomwambia mtume wake Muhammad kwa niaba ya Waislamu kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Nje ya hiki kitu, chombo hichi, mwanadamu hawezi kusuluhika hata akipata chochote, hata akiwa kwenye nafasi gani, lakini hakuingia kwenye mfumo huo unaoitwa Uislamu ambao Allah yeye katoa tangazo kwenye maisha ambayo mtume anaenda kumaliza maisha ya dunia, anaondoka. Maana tarehe inaonyesha baada ya aya hiyo mtume hakuishi siku 90, hazikutimia, alikuwa ameondoka duniani. Kwamba siku ya leo akmaltu lakum dinakum, nimetimiza kwenu dini yenu, mfumo wa maisha yenu. Kula kuko ndani ya Uislamu, kunywa kuko ndani ya Uislamu, kuuza na kununua, muamala namna gani ukae na jirani, namna gani, kila kitu kimo ndani ya kitu kinachoitwa Uislamu. Atmamtu alaikum ni'mati, na nikatimiza kwenu neema zangu. Anayetaka neema za Allah tabaraka wa taala, la budda an yadkhula fil islam, hana budi kuingia katika Uislamu. Lakini waraditu, Allah anazungumza mwenyewe, nimeridhia mimi mwenyewe, lakum, kwenu, alislam dina, Uislamu kuwa ndiyo mfumo wenu, na mfumo huu akmaltu, nimeukamilisha. Lakini akaonya tena kule nyuma Ali Imran, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayechagua mfumo silabasi ya maisha isiyokuwa silabasi inayoitwa Uislamu, huyo aishi ale Anavyotaka, anywe anavyotaka, kila kitu apate anavyotaka, kwa sababu dunia hii Allah anampa yeyote, kaidharau, haina kheri. Kuna tangazo tuko mnalijua katika hadithi al-Qudus al-Jalil, pale asema a'adadtu ibadi man la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatar qalbi rajulin, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu walioelewa lengo la kuumbwa kwao hapo duniani, yale ambayo macho yao hayajapata kuona wala masikio yao kusikia wala kupita katika moyo wa mtu yoyote kwamba janna ya Allah ikoje. Hicho ni kitu kimeandaliwa rasmi, utakapokiona itakuwa ni kitu kizuri chenye kushangaza ambacho ulivyokuwa unahisi sivyo kilivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, tunalia sisi Waislamu, tunatokwa mapovu sisi Waislamu kwamba ahsanu qaula, maneno yaliyokuwa bora zaidi kwa mwanadamu kuyaishi ni kufanya kazi ya dawa. Na kazi ya dawa jamani, inafanyika kwa vigawanyo. Wenye ilmu zao hawa ndio wadau nambari moja, lakini wenye mali zao hawa ni wadau namba mbili. Kuwa busti hawa wenye ilmu zao, wafundishe elimu hizi ambayo ndio maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa njia za aina zote. Leo dunia inavyokwenda lazima tutembee nayo pale tunapotakiwa kuingia mitandaoni, kuingia kwenye vyombo vya habari, kuingia kwenye madarasa na kutumia chaki, zote njia zitumike, na wenye mali zao wazitoe kuhakikisha hii ndiyo salama ya dunia. Kuambia watu maneno haya, tukidharau tukaacha kazi hii, sisi tutakuwa katika watu wa kudhalilika. Na waliojua maana ya maneno haya na hawakukubali kuyafuata, ndio unaona kunapatikana washirikina. Walijua watu wa Makka, kwani hawakujua pale Mtume swalla sallam anapoambia kwamba mimi inni rasulullahi ilaikum jamia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, walisemaje? Ajaala al-alihata ilaha wahida. Hivi huyu Muhammad amekuja na sera gani? Anataka kujalia hii miungu yetu kuwa Mungu ni mmoja, haimalizi shida zetu hii miungu. Akili yao imewapeleka, lakini hawa walielewa maana ya la ilaha illa Allah. Anapoambia isemeni, sema huyu Muhammad amekuja na sera gani? Walielewa maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo walikataa la ilmin, juu ya elimu, lakini na wanafiki walielewa haki lakini walichukia. Sasa wale ambao tumeongozwa kwa huruma ya Mola Tabaraka wa Taala, lazima hii kazi tuifanyie kazi, tuhakikishe kama ni Mahasini TV inasimama kwa sadaka zetu. Unasikia wamechangia Mahasini TV, ichangie. Mashekhe wanakwenda pale, kazi yao ni nini? Ni kuzungumza ahsanu qaula, ili nyoyo zitengamae. Sisi sio watu wa kuja kutengamaisha nini viwiliwili. Allah sikavisifu viwiliwili bwana vibovu, sikamsifu Abdullah bin Ubay bin Salul wa jamaatu, Suratul Munafiqun. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaangalia wanafiki, Allah alileta katika jamu, lakini hapa amekusudiwa bwana mkubwa huyu, alikuwa Allah kamjalia kiwiliwili kizuri, bwanaume bora kwa maumbile, ukimwangalia tujibuka, unapendezewa, unastaajabishwa, ajisamuhum, na viwiliwili vyao wanang'ara, wameshughulika katika hali ya kuvitengeneza viwiliwili, wanavitengeneza bwana, wanavisafisha. Wa iyaqulu, lakini hata wakizungumza maneno yao ni fasaha, tasmaa liqauli, utataka kukinga sikio usikilize maneno yao. Lakini angalia Allah alivyodharau haya maneno yao na viwiliwili vyao, sema kaannahum khushubun musannada, kwa sababu hawana maneno ahsanu qaula, ambayo ni la ilaha illa Allah, ambayo ni Qur'an, ambayo ni sunna ya Mtume Muhammad sallama. Ni kama maboriti tu, ni mabanzi yaliyoegeshwa. Angalia Allah alivyodharau. Kwa hiyo wewe kama unashughulika na kiwiliwili sana kuliko kushughulika na maneno sahihi haya ya Allah tabaraka wa taala, umepata shida. Na Allah tabaraka wa taala kazungumzaje? Yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku inakuja Kwamba itafika hiyo siku Allah ameshaitangaza, haitomfaa yoyote mali wala watoto, ambao ndio kitu tunachokikimbilia. Kwa sababu Allah sikasema i'lamu annama alhayatu dunya lahu wa la'ibu wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takathur fil amwali wal aulad, kwamba hakika si vinginevyo maisha haya ya dunia ni kama pumbao, ni kama mchezo wa muda mfupi tu wa miaka 60. Unaitafuta kila ukijiangalia kwenye kioo unabadilika, lakini unaona kama ni jana. Ukiwa unaleta kumbukumbu ya ule umri wako unaona ni kama jana, hii miaka 20 iliyopita, miaka 30 ndio, lakini ndio unaondoka. Kwamba kwa hiyo ni nini? Ni lahau, ni laibun wazinatun, ni pambo, watafakhurun, na kujifakharisha, bainakum, kati yenu, kwa nasabu zenu, kwa vyeo vyenu, kwa mali zenu, watakathurun fil amwali wal aulad, na kukithirisha kwa wingi kutafuta mali na kuzaa watoto. Lakini Allah akasema kama thali ghaithi, mfano huu ni kama mfano wa mvua, ajaba al-kuffara nabatuhu, unaowashangaza wakulima mazao yake. Kwenye miezi ya mwanzo mazao yakitoka kama yamepata rutuba yanafurahisha macho, lakini baada ya muda thumma yahiju, yanasinyaa. Sote hapa tunaanza kusinyaa. Kuna mtu tukiangaliana, mwenzako umwambii, lakini unamwambia mwenzangu kachoka, lakini umwambii, yani moyo unazungumza baada ya miaka kadhaa, yani umwambii, lakini ndio hivyo, ashaanza kusinyaa. Inakwenda thumma yakunu, kisha anakuwa hutama, mabua, moyo umetoka, huyu tukamdampo, tukamzike. Ndio dunia, muda mfupi sana. Sasa hii dunia ndio itupeleke tuache ahsanu qaula, maneno yalikuwa bora, tuache dawa, tuache dini, tuache kuisoma dini, tuache kuisomesha dini, tuache kusikiliza. Leo angalia, nataka niwaambie maneno jamani, tutakubaliana kwamba vyombo vya habari vimeubeba ulimwengu, si maneno. Media imebeba ulimwengu, kila mtu anataka ajue. Hata simu hizi ni media tayari. Ufungue YouTube, ufungue sijui wapi, hii mitandao yote ya kijamii, kuna maneno mle yamekusanywa na watu wanaishi kwa maneno. Nimekuambia kuanzia kwa wabunge, waandishi wa habari, kuna watu wakuuzia maneno ya. Kwa hiyo jama, maneno ni kitu adhim, tuchunge sana kwamba tuzungumze maneno ambayo Allah ameyaonyesha kwamba ni ahsanu qawla ni la ilaha illa Allah na viambata vyake ambayo ndio Qur'an, ndio Sunna, ufahamu wa wema waliotangulia. Walifahamuje maneno mpaka wakaambiwa maneno ambayo Allah ameyafanya ni yetu mpaka siku ya Kiyama? Fabashiri ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wakafuata maneno yalikuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, bilkalami sanadkhulu aljannata wan nara, kwa maneno haya haya tutaingia peponi na tutaingia wapi? Motoni, waliyadha billah. Tunajikinga kwa Allah kwenda motoni. Kaifa dhalika, hilo likoje? Mathalan al-adhkar wad-du'a wa qira'atu al-Qur'an kullu mafatihu al-janna. Kumtaja Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Mpaka Mtume kafananisha mathalu alladhina yadhkuru Allah, mfano wa yule anayemdhukuru Allah amefananishwa na nani? Kafananishwa na hai. Kwa maneno ni mtu aliye hai, lakini ambaye amdhukuru Mola tabaraka wa taala kafananishwa na maiti wakati anatembea. Maneno. Kwa hiyo adhkar, umesimama, unatembea, umelala, lakini kuinua mikono ukaomba dua, kusoma Qur'an, vyote hivi ni funguo za pepo. Khudhu al-amthila, hebu chukua mfano. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema aliyetukuka, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi. Isome, ni maneno haya, yasomeni. Qur'ani yenyewe hii itakuja siku ya Kiyama ikimwombea aliyekuwa amefungamana nayo anaisoma.
Qala al-Mustafa, amesema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sa'ala Allahu al-janna, katika mlango wa dua, thalathu marrat, mwenye kumwomba Allah pepo mara tatu. Qalat al-jannatu, ni maneno haya, pepo inasema Allahumma adkhilhu, e Mola muingize. Wa man istajara minan nari thalatha marrat kadhalik, na mwenye kujikinga kwa Allah kutokana na moto mara tatu. Qalat an-nar Allahumma ajirhu minan nar, unakuombea e Mola mkinge na moto. Pepo inakuombea uingie, moto unakuombea usiuingie. Naleta mifano ya maneno. Al-adhan, adhana ni kitu kilichodharaulika katika jamii ya Waislamu. Adhana, mpaka watu wa adhana katika miji yetu na misikiti yetu ni wale waliokosa kazi, na saa nyingine hata kufanya nini, kuadhini vizuri, hana kazi ndio muadhini. Wallahi, na lenyewe ni jambo la ajabu sana. Nilikuwa nafuatilia katika moja ya kanati ya mamlaka, muadhin katika miji hiyo ya mamlaka kwa uchache mpaka awe na digrii moja, na kuna siku ya nini, interview ya kukaa, anayejua asikilize waadhini wanavyotoa adhana, alafu kisha awapitishe. Unajua hili jambo mnaweza mkasema ni jambo la kawaida, lakini jambo adhimu. Kuna waadhini kwa sababu hawajui na tujui thamani ya adhana. Kuna mtu anakuja sema Allahu akbar, ili neno akibaru sio Allah. Kwa hiyo akibaru ni ngoma, kwamba Mungu ni ngoma, na nyinyi mnaona sawa tu, Allahu akbar. Hatunao hawa waadhini wa namna hii, na tunaona sawa, raha mstarehe. Adhana imedharaulika katika jamii, bali nisikwambie hata akiwa ana kheri za kujua hiyo adhana vizuri, kula kwake, kunywa kwake naye ni tabu. Lakini angalia al-adhanu wa ajruhu, qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, fa innahu la yasma'u mada sauti al-mu'adhdhini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Sikia Mtume anasema kwa hakika hatosikia urefu wa sauti ya muadhdhini ilipofika jini au mwanadamu au chochote katika viumbe, isipokuwa siku ya Kiyama vitatoa ushahidi kwa huyu muadhini alivyofanya nini, alivyokuwa akitoa adhana. Lakini almuadhinuna atwalu nnas a'naqa yawm alqiyama, waadhini ndio atakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama, ziko juu. Wanatuita kuja kusali hawa. Kuna kitu bora kama swala? Hakuna. Mtume sallallahu kana idha hazabahu al-amr, alipokuwa jambo likimzidia anasali. Imetimia muda wa swala ya jamaa ya Waislamu ya fardha, anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, starehe katika swala. Sasa huyu anayewaita wahitaji ndiye aite kwa makosa, lakini anadharaulika huyu. Na Mtume sallallahu amesemaje? Lau ya'lamu nnasa ma fi al-adhan, lau watu wangejua kilicho katika adhana, wa safi al-awwal, na safa ya kwanza hii, na ili mtu apate adhana au aende safa ya kwanza isipokuwa kwa kupiga kura, lastahamu, watu wangepiga kura. Yani hapa tulikuwa tuna mtu aliyetoa adhana subuhi, wanapatikana watu watano kila siku wanakuja kubembeleza, bwana, mimi ni mimi, mimi ni mimi, au Waislamu wote mmekusanyika, zinapigwa kura, muadhin wa kesho ni fulani subuhi, muadhin wa dhuhuri ni fulani. Lakini hakuna anayejali wala hakuna anayebali. Msiba umeikuta jamii, lakini ni maneno hayo anasema Allahu akbar, Allahu akbar, anaita watu kwamba vyote mlivyo navyo viacheni, sasa mnaitwa kwa mkubwa kuliko wakubwa wote, njoo mumwabudu. Huyu anayefanya kazi ni mtu adhimu sana, anayefanya kazi hii atakuwa na shingo ndefu kuliko watu wote siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tuko katika upande wa maneno mazuri. Ala Mtume akasema katika jambo la nne nililolikusanya hapa, adulluka ala kanzi min kunuzil janna, hivi nisikujulishe ninyi Waislamu au wewe Muislamu nisikujulishe hazina katika hazina za peponi?
Qultu, huyu bwana akasema, bala ya Rasulullah, nijulishe. Katika masahaba wake, radhi za Allah ziwe kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la haula wala quwwata illa billah. Wewe umelisema mara ngapi hilo neno? Yani kuwa unaweka mguu la haula wala quwwata illa billah, wa pili la haula, mguu mosi la haula, mguu pili la haula. Mtu anaweza akakaa asiseme neno hili. Mtume anasema hili neno ni hazina katika hazina za peponi. Hii ni janibul jannat ya maashar almuslimun, hii ni upande wa pepo, enyi kongamano la Waislamu. Kalamukum, chungeni maneno yenu, litadkhulul jannata, ili mpate kuingia wapi? Peponi. Ndugu zangu katika imani, lakini kuna maneno mengine mabaya kama nilivyotangulia kusema, kuna mtu Allah kamjalia alichomjalia, lakini yeye ni mtu wa kudhalilisha watu. Yaani anaweza akamdhalilisha hata mtu shekhe tu, hata dai. Bahati nzuri kenda zake Unguja akamletea kofia ya Kizanzibari, kenda zake alikokwenda akaleta kanzu, akitaka amdhalilishe, amwacha mbele ya kadamu nasi kama hapa, kanzu limekushika kweli kweli. Yaani mtu anamdhalilisha dai au imamu, limekukaa kama nilikupiga picha. Haya maneno gani kumwambia mtu mbele ya watu? Maneno mabaya, amekosa maneno ya kusema. Tena unamwambia maneno hayo imamu, unamwambia maneno hayo sheikh, unamwambia maneno hayo ustadh mbele ya watu. Ndipo Allah tabaraka wa taala katika janibu ya pili akasema, haya ilikuwa nimetangulia kuisema, qaulun ma'ruf, maneno mazuri kumwambia mtu, wa maghfiratu, na kutaka msamaha, khairun min sadaqatin yatba'uha adha, ni bora kuliko sadaka iliyofuatisha masimulizi. Na mnaelewa watu wa aina tatu Allah hatozungumza nao siku ya Kiyama, wala hatawatazama kwa jicho zuri, wala watakuwa na adhabu kali. Miongoni mwake ni almannan, msimbulizi. Man amejaliwa kutoa, anatoa, lakini ana akhlaq. Watu wote mtaa umjue, kavisha kanzu, kalisha chakula, kapeleka hivi, kafanya hivi. Umesahau kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposifia watu wa kheri katika suratu Ad-Dahr, wayut'imuna at-ta'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Muislamu nasahau kauli ya Allah aliyosifu wale walishaji wa chakula kwamba wanalisha chakula kwa sifa kile kilichokuwa kizuri wanachokipenda wao. Na hapa kuna sifa, sio unakula mchele ulionyoka mzuri, wewe unalisha mchele wa chenga chenga wa vitumbua. Iwe waitimuna ala hubbi, kuwalisha nani? Miskina, watu maskini. Na muelewe jamaa, hawa ni watu muhimu katika jamii yetu. Watu hawa ni watu muhimu sana, kwani siku ya Kiyama siku na watu watapoingizwa katika moto watasemaje? Ma salakakum fi saqar. Awalan qalu lam naku minal musallin, athaniya qalu wa lam naku nut'imu almiskin. Maskini ni watu muhimu, na Mtume amesemaje? Innama turzaquna bidhuafaikum, si vinginevyo mnaruzukiwa kwa sababu ya wanyonge hawa. Hawa ni mabwana wakubwa hawa. Nataka muelewe Islam, maskini kwetu ni mabwana wakubwa, sio mabwana wakubwa kwa sababu wana mali au ni hapana. Allah amewataka hawa ni sababu ya watu kwenda motoni. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Waislamu, maskini sio mtu wa kawaida unavyomdhania, unatakiwa uwe na adabu naye. Ndio Allah aliposifu kule, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala shukura. Huyu bwana mkubwa lazima ukimfurahisha anataka akushike miguu, mwambie nut'imukum liwajhi llah, tumekulisheni, tumekunywesheni, tumekuvisheni kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Wewe uko hivyo au una maneno mabaya, una mani na adha, una maudhi, una masimulizi.
Unatakiwa wewe kushikwa miguu saa zote, kuheshimiwa, watu waje dukani saa zote. Mtu bahati mbaya akikupita, ulimpa kofia au kanzu au ulimlisha jana, unaanza kujisemesha kumuudhi kupitia kwa ulionao. Watu bwana hawana shukurani bwana. Hiyo kofia aliyovaa nilimletea mimi. Maneno gani haya kuambia watu? Maneno machafu haya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana juu ya mabwana wakubwa hawa Allah kawaweka ili ifanye nini? Tuweze kupata radhi za Mola wetu Tabaraka wa Taala. Na Mustafa sallallahu alaihi wasallam akasema, kalimatun tayyibatun sadaqa, maneno mazuri haya kumwambia mtu ni sadaqa. Maneno mazuri, ukamliwaza, ukampa, ukampoza. Unajua mtu akiwa ana jambo lake, ana ghamu, ana hamu, ukimpoza ukamwambia vizuri, maneno yale kama umeyatoa kwa ikhlas, Allah huyapitisha kwenye moyo yakawa barafu ya yule mtu. Lakini kuna mtu anaweza ukampa kitu tena cha thamani, ukamwambia maneno akaona hicho kitu ni zaidi ya kiungulia, anavyoungua kwenye moyo wake, anavyopata tabu na hicho kitu, anatamani akitupe mbali hicho kitu, na ni kitu cha thamani. Lakini akapata mtu akamwambia maneno safi. Na angalia haya maneno mpaka hata kwenye familia zetu lazima turekebike, kama sisi mababa wenye nyumba, mabwana tuliooa. Unaweza ukamwambia maneno, nimekwambia mwanzo kule, mke wako umemleta kwa maneno, ulimwambia maneno, mnasema sera zile. Sasa yale ni ya kuyatunza mara kwa mara, kuwasema vizuri, kuwasifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya haya maneno kwa familia zake. Huyu ni Aisha, lakini siku amwita Aish, Aish amfurahisha, ya Humaira, vitu kama hivyo, maneno mazuri. Lakini saa nyingine Allah akakuletea mtihani, riziki ngumu, watu wanakula ugumu ugumu huko nyumbani, na maneno nayo ni makali. Sasa atavumilia nini? Kwa hiyo lazima tubadilike, tutengeneze mioyo zetu kwa maneno katika muamala wa kila siku. Ndugu zangu katika imani, nikielekea kumaliza muhadhara wangu katika hadithi maarufu ya Muadh bin Jabal. Hii hadithi huwa inanishangaza sana kwamba maneno haya alishangaa dahsha man Muadh, alimshangaa Muadh Mtume Muhammad sallama pale Mtume aliposema katika hadithi nitakata kipande kwamba annal kalama, kwamba maneno sababu dukhuli nara, ni sababu ya kuingia watu motoni. Huyo anasema qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata. Muadh amwambia Mtume, hebu niambie basi ya Rasulullah, nibihabarishe, nifundishe amali nitakayoitenda ikawa ni sababu ya mimi kuingia peponi. Wayubaiduni anin nari, na itakayoniweka mbali na moto. Maneno jamani. Mtume akasema laqad sa'altani an adhimi, hakika Muadh, kama katika mambo unauliza leo umeniuliza katika jambo kubwa. Akasema wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi, hilo jambo uliloliuliza la kitu gani utende kikupeleke peponi na kitu gani uepuke kikuepushe na moto, umeuliza jambo kubwa, lakini jambo hilo ni jepesi kwa yule ambaye Allah amemwekea wepesi aliyetukuka. Akamwambia ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah na usimshirikishe chochote, watuqimu salata, na usimamishe swala, watuuti zaka, na utoe zaka, watasumu Ramadhana, na ufunge Ramadhana, watahuju albaita, na uhiji katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Thumma qala ala adulluka ala abwabi alkhair, kisha Mtume akasema, je, nisikujulishe katika mlango wa khair? Bila shaka Muadh asema bala, nijulishe ewe Mtume wa Allah. Sema as-sawmu junna, saumu ni ngao, ni kinga. Wasadaqatu tutfiu alkhati'a, na sadaka inazima makosa, inayafuta makosa. Kama yutfiu almau nara, kama maji yanavyozima moto. Wa salatu rajuli min jawfi llail, na swala ya mtu anayoisali katikati ya usiku wa manane huko. Thumma tala, kisha Mtume akasoma katika suratu Sajida aya 16 mpaka 17, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, mpaka akamaliza pale ya'malun, kwamba na wale ambao huachanisha mbavu zao na matandiko yao Wakaomba Allah tabaraka wa taala, wakisali wakimuomba khaufa wa tamaa, kwa hofu na kutaraji. Wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha waume zao, wakitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kufanya hivyo katika swala ya usiku, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni nini? Swala ya mtu usiku, Mtume akaionyesha ubora wake, lakini Mtume akaendelea asema, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri kullu, je, nisikujulishe bwana mkubwa wa mambo yote hayo, rais wa mambo yote hayo, ndio kichwa. Maana rais anaitwa rais, kichwa kile. Sasa kichwa cha mambo yote hayo, swala, sadaka, zaka, haji, salatu laili, yote hayo, wa umudihi wa dhirwatu sanamihi, na nguzo zake au na nini hizi tunazitaji umudi, sio nguzo zake, vile viguzo wa dhirwati, magogo yake na kilele cha nundu yake. Qultu, nikasema bala ya Rasulullah, niambie wewe mtume wa Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema rasul amr, kichwa cha jambo, rais wa mambo ni alislam, ni Uislamu. Wa umuduhu, na viguzo vyake na nguzo zake na umudi zake zinazoshikilia sawa sawa, as-sala ni swala tunayoswali. Lakini wadhirwatu sanami, na kilele cha nundu yake aljihad, ni jihad. Thumma qala, hapa ndipo panaogopesha, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullu, je, nikwambie mwenye kumiliki mfalme wa hivi vyote nilivyovitaja? Qultu bala ya Rasulullah, niambie mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa akhadha bilisanihi, Mtume akashika ulimi wake. Subhanallah, akamwambia kufa alaika hadha, zuia hii maneno, zuia. Subhanallah. Faqultu, asema nikasema Muadhi, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa inna la muakhadhuna bima natakallam, hivi sisi tutaadhibiwa, tutakamatwa, tutatuhumiwa yote utakavyochukua. Wa inna la muakhadhuna, kwa yale tunayoyazungumza, yaharibu swala, yaharibu zaka, yaharibu haji, yaharibu sadaka, tutachukuliwa, tutalaumiwa. Faqala, Mtume akasema thaklatuka ummuka, umemkosa mama yako. Kama hujui habari za hayo maneno yanayozungumzwa, kama yatakuwa sio maneno sawa sawa, umemkosa mama yako wewe Muadh. Mtume akasema wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, je, hujui kwamba watu watakokotwa kupelekwa motoni kwa nyuso zao, kwa tosi zao, kupelekwa katika nini? Moto wa Jahannam, isipokuwa kwa machumo ya ndimi zao. Hujui hilo Muadh? Bila shaka Muadh alipokuwa, kwa sababu ameanza mbali, hadithi ni ndefu hii, amekuja kwa daraja daraja, alafu anakuja kumalizwa kwamba kinachomaliza yote chenye kumiliki ni huu ulimi. Kufu, zuia. Tunaharibu ibada ngapi sisi kwa ndimi zetu? Napokuambia maneno ubora wake na kinyume chake, bali maneno bora tumeyaacha. Muislamu anaweza akaishi anajua kusoma Qur'ani, wiki nzima hajashika hata Qur'ani, kusoma hata safha moja. Lakini hebu angalia maneno anayoyapanga kufitini watu, maneno anayoyapanga kudanganya watu, maneno anayoyapanga kuharibu la mtu, maneno anayoyapanga kujenga kikosi mahala, kuharibu mahala. Lakini kuchukua maneno kama Qur'ani akasoma, akatenga muda akamdhukuru Allah, kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila arrahman thaqilatani fil mizan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya Muislamu akaishi wiki, akaishi siku nzima, masaa 24 hajasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili tu ni mepesi kwenye ulimi, adhkari, lakini habibatani ila arrahman, yanapendeka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini thaqilatani, hapo ndio ujue maneno yatapimwa.
Thaqilatani, yana uzito fil mizani. Umeyakosa mara ngapi? Lakini hebu angalia unapopita mwanadamu ulivyokwisha wasema watu, aibu zao, yanayokuhusu, yasiyokuhusu, uongo, fitna, hasad, zote zinatoka kwenye ulimi tu. Sasa anaambiwa Muadh bin Jabal, nikimaliza maneno haya katika ubora wa maneno, kwamba bwana hivi yaliuliza kwa utani, alikuwa juu hivi, tutalaumiwa, tutaadhibiwa kwa hiyo tunayozungumza ya Rasulullah. Mtume akamwambia, kama hujui hayo wewe mama yako hata umjui. Yaani mtu akikwambia wewe mama aliyekuzaa umjui, kama hujui kwamba maneno ni hatari. Hebu jua Muadh, na nini Waislamu jue, watu wengi watakokotwa kwa nyuso zao, kwa tosi zao, kupelekwa kwenye moto wa Jahannam, isipokuwa kwa sababu ya machumo ya ndimi zao. Kwa hiyo Waislamu tunapoambizana maneno kwamba tuyachunge ni muhimu, ndio nikakwambia sisi tunaambizana ahsan qawla, ndio kazi ya Uislamu. Hakuna maneno bora kama mimman daa ila Allah. Kwa hiyo lazima maduati, mashekh, maulama kwenye anhai alalam, kwenye pembe zote za dunia, kwenye maeneo yetu, hawa lazima ninyi mnaotafuta mali, Allah amekujalia una mali, lazima utenge kujua hawa mashekh, hawa maustadhi wanaoonekana kwenye madarisi, wanaonekana kwenye vyombo vya habari kufundisha watu, lazima wabustiwe hawa. Tenga mali watoe, kwa sababu hii ni ahsanu qawla. Hakuna maneno yaliyokuwa bora mimman daa ila Allah kuliko mtu anayelingania kwa Allah tabaraka wa taala, wa amila saliha. Angalia matendo yamekuja baada ya kuwa umefanya dawa, ndio ukatenda matendo mazuri. Waqala innani minal muslimin, ukasema mimi ni katika Waislamu. Ndugu zangu katika imani, haya maneno tunaposema lazima yagharamikiwe, Allah amezungumza wazi. Amesemaje Allah katika Al-An'am 115? Sema watammat kalimatu rabbik sidqan wa adla la mubaddila likalimati wa huwa as-sami'ul alim. Haya maneno tunaposema lazima yatangazwe, na watangazaji wa maneno haya walioyasoma wakabobea wapewe nguvu, yaende mbele. Anasema yamekamilika maneno ya Mola wako ewe Muislamu. Alikuwa anaambiwa Mtume kwa niaba yetu, wewe ukisoma leo watammat kalimatu rabbika, Allah anakuzungumza wewe. Watammat kalimatu rabbika, ananizungumza mimi. Yamekamilika maneno ya Mola wako, akianzia na mtume wetu na wewe Muislamu. Sidqan, haya maneno ni ya ukweli. Wa adlan, maneno haya ni ya uadilifu, lakini hakuna mabadiliko, hamna kubadilisha maneno yake, lakini yeye ni as-samiul al-alim. Lakini Allah akasema tena haya maneno kwa nini yatangazwe? Dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kitabu ambacho kinatakiwa kisomwe, kitangazwe, kielekeze watu dini yao, hakina mashaka ndani yake. Maneno mengine yote ni ya uongo, yana mashaka, yana mapungufu, mpaka unaona hata katika mlango wa hadithi kunapatikana vigogo vya hadithi. Sikia Bukhari, Muslim, wakianzia kina Imam Malik katika Muwatta, wamekuja mpaka leo. Sikia kuna Albani, kigogo hiki. Haya basi, baada ya Albani wanawachuoni wanasema leo kuna Ali Adam al-Ethiopi rahimahumullahu jamia. Hawa wametenga muda kwenda kutoa mbivu na mbichi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asisingiziwe Mtume. Lakini Qur'ani Allah amechukua kanuni tu, ameitoa. Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeteremsha dhikri, Qur'an tumeiteremsha sisi. Anasema aliyetukuka, na sisi tutahifadhi. Watajitahidi, lakini haya maneno la raiba fihi, hayana mashaka ndani yake, na ni huda linnas, huda lilmuttaqina, khasa lilmuttaqina, amma linnas. Lakini na kauli ya Mtume ambayo Mtume alikuwa aiachi katika mukaddima wake. Mtume amesemaje? Inna ahsana alkalami, wa fi riwaya inna asdaqa alkalami, wa fi riwaya ahsana alhadith. Yote imekuja mazungumzo yaliyokuwa safi, kalamullah, ni maneno ya Allah. Ndugu zangu katika imani, lakini Ad-da'watu ila Allah biqawli ta'ala, kufanya kazi ya Allah ni kauli ya Allah. Kusoma Nahli 125, Allah amesema ud'u ila sabili rabbika, ni afi'lu al-amri. Allah anatulazimisha, kamlazimisha Mtume na Waislamu wote mliojinasibu na Uislamu, ud'u, lingania, ni amri, ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako, bilhikmati, kwa busara, walmauidhatu alhasanati, na mawaidha mazuri. Haya mawaidha mazuri ni Alquran, ndugu zangu katika imani. Wajadiluhum billati ahsan, mjadala, mtu anayejua Qur'ani wala hana magomvi, lazima ajadiliane kwa uzuri, kwa sababu anatumia ahsan qaula. Lakini ndugu zangu katika imani, Allah sema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah. Ilivyokuja Allah tabaraka wa taala sema fasawfa nutihi ajran adhima. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema lingania, au hakuna katika mengi ya maneno, la khaira fi kathiri. Unajua tunanong'ona sana wanadamu, tunazungumza sana. Sasa Allah anatutangazia katika wingi wa maneno mnayozungumza hamna kheri isipokuwa man amara bisadaqati. Ndio wanawaambia Waislamu kwamba jamani, akisimama na mtu anatuamrisha sadaka, hii ni katika uchaguzi wa kwanza wa Mola tabaraka wa taala, katika najwa namba moja, man amara bisadaqati, kuamrisha watu watoe sadaka. Lakini chaguzi la pili la Allah tabaraka wa taala, au ma'rufin, au kuambia watu maneno mazuri, na maarufi ni Alquran wa sunna, kuwakataza watu hiki ni hivi, hiki ni hii ni shirki, hii ni bid'a, hii ni tauhid, hii ni sunna, ndio maarufin, ni chaguzi la Allah tabaraka wa taala. Lakini au islahin baina nnas, wewe ukakupatanisha kati ya watu. Na Allah akasema mwenye kufanya hayo, kuamrisha sadaka sawa, kuamrisha mema, na huu umma wa Muhammad hamkupata ubora wenu isipokuwa sababu ya hilo jambo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Ubora wa umma wa Muhammad auji kwa sababu ya mengine yote yaliyobaki ambayo watu wanakimbilia, lakini ninyi ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu wengine. Mfanye kazi gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Allah, jambo la pili, au maarufi au islahi baina nnas. Je, wewe unasuluhisha au unatenganisha kati ya watu? Ni jambo Allah kalichagua. Mwenye kufanya hivyo akitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, Allah anasema tutampa ujira uliokuwa mkubwa. Aya hii ni 114 suratu An-Nisaa. Kaifa taamuru nnasa ay yatasaddaqu bila shakka bil lisani ma'nahu al-kalam wa halumu jarra. Ndugu zangu, vipi utaamurisha watu watoe sadaka, waamrishe mema? Bila shaka ni kwa ulimi, na maana yake ulimi ni maneno. Kwa ndugu zangu katika imani, ujumbe wangu leo ulikuwa ni huo, ubora wa maneno na kinyume chake. Tuchunge sana ndimi zetu, tuogope hadithi ya Mtume aliyokuwa akimwelekeza sahaba Muadhi. Alimuelekeza Uislamu wote, hakuuacha. Ndivyo hadithi ilivyo, na imani na nini, mpaka jihadi na swala tunakuja kusali na yenyewe hivyo, lakini Mtume akwambia ni kitu kitakachoharibu hayo chenye kumiliki. Alimshikia ulimi tu, zuia hii. Muadhi anasema tumesali, tumefunga, tumehiji, tutalaumiwa, tutaadhibiwa kwa yale tunayoyazungumza. Na Mtume alipokuwa anazungumza kwenye jambo sensitive kama hilo, anabadilika sura yake na rangi yake inabadilika. Alimwambia, wewe Muadhi, mama yako umemkosa, umjui. Kama hujui kama uchumi wa ulimi chumo lake litamfanya mtu apate adhabu mbele ya Allah tabaraka wa taala, avutwe kwenda motoni na swala ziachwe pembeni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya machumo ya nini? Ya ndimi.
Na mwisho kabisa katika kuchunga haki za watu na heshima zao, hadithi mnaijua, Mtume alipouliza nani aliyefilisika katika sisi, masahaba wao walijua muflis katika wao, na wewe hata ukiulizwa ghafla ni yule aliyekuwa na mali zikaisha, na ndivyo walivyosema. Mtume akasema hapana, aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala na zaka na kila kitu, mpaka riwaya inasema milima mikubwa ya amali, lakini kad shatama hadha awalan, amemtukana huyu, ametumia nini? Ulimi. Swala inachukuliwa unaiona kabisa, zaka inachukuliwa inaisha, sadaka inachukuliwa inaisha. Kwa hiyo Waislamu, nahusia nafsi yangu na nafsi zenu kuchunga ndimi zetu. Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia sawa na atuonyeshe kuwa ni njia sawa na tuifuate, na atuongoze kuona njia ya batili tuione kwamba ni njia ya batili na tuweze kuiepuka. Wajazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة